Mtazamaji wa Bin Fondo channel yetu, tuko live bila chenga na nimeweza kuwasili katika mtaa huu. Nimeweza kuwasili katika mtaa huu ili kukusanya matukio ya live bila chenga. Serikali imeweza kuniongezea mshahara kidogo ili niweze kukusanya matukio ya live. Kutana wale watu washenzi washenzi kabisa katika mtaa huu, wale watu ambao wanafanya zile tabia za hovyo hovyo kabisa. Bwana mkubwa huyu amekaa hapa, nikuibie tu siri, huyu bwana hapa ni mwizi mwizi, anafanya yale matukio ya live bila chenga. Na tuna mhoji kidogo tuone ka vipi, unakuita nani kijana?
Naitwa Junior B.
Unaitwa Junior B. Vipi, mbona umekaa peke yako hapo, unajishughulisha na kazi gani?
Boda boda.
Boda boda. Kijana kumanza kuchangamka, huyu bwana amesema kazi yake ni bodaboda na anabeba bibi za watu na kuwapeleka. Vipi, huoni kama unakosa serikali kubeba bibi za watu kuwapeleka guest kule?
Ah, nani alikwambia hivyo?
Ha? Amethibitisha kwamba anabeba bibi za watu na kuwapeleka guest kabisa. Vipi, huoni kama unafanya makosa kwa serikali kubeba bibi za watu kuwapeleka guest?
Sijui mambo hayo. Nani alikwambia mambo hayo?
Ha?
Nani alikwambia mambo hayo?
Fedheha hizi mtazamaji, kumanza kuchangamka, kijana amethibitisha kwamba anabeba bibi za watu na kuwapeleka guest. Vipi, mbona unafikiri mchezo kubeba bibi za kuwapeleka guest?
Sitaki hizo hizo tafute zako.
Ha?
Toka toka kabisa hapa. Toka toka kabisa. Toka.
Kumanza kuchangamka, sasa kumanza kuchangamka, kijana huyu tuachane naye, tafute matokeo mengine ya live mpaka pale mwisho kabisa. Mtaa huu umeweza kupaa kweli kweli, umeweza kupaa kweli kweli. Kuna hawa vijana hapa, vijana hawa hapa, ukiangalia hata kwa muonekano wao ni watu wa hovyo kabisa, kama huyu bwana hapa, huyu bwana hapa ni mwizi mwizi kabisa huyu bwana. Vipi, habari gani?
Salama sana.
Ha? Vipi kijana, inakuwaje?
Salama kabisa.
Kama kawa, unyama mwingi. Vipi, mbona umetulia pekee, mnafanya kazi gani za kila siku?
Ah, ni kukaa tu hapa stage na kusubiri tu kazi ndogo ndogo.
Oh, huyu bwana anaonekana ni mshenzi mshenzi na ni kenge kama kenge wengine. Vipi kijana, mbona mtulia, unafanya kazi gani hapo?
Ah, mimi nafanya kazi ya boda boda.
Ya bodaboda. Huyu kijana hapa amesema tangu azaliwe huyu kijana hajawahi fanya mapenzi na binadamu, anafanya mapenzi tu na mifugo, mbuzi wale. Huoni kama unakosa serikali kufanya mapenzi na mifugo?
Eti unasema nafanya?
Kumanza kuchangamka, kumanza kuchangamka, fedheha hizo. Hizo ni fedheha.
Wewe, mimi si nimekwambia ni boda boda. Mbona unasema nafanya mapenzi na mbuzi?
Huyu kijana ni kenge kama kenge wengine. Huyu kijana anafanya mapenzi na mbuzi. Vipi, huoni kama unafanya mapenzi na mbuzi kwa serikali?
Nani amekwambia nafanya mapenzi na mbuzi?
Eh? Huyu kijana hapa ni mshenzi mshenzi, huyu kijana hapa.
Ah, wewe sikiza, mbona tuelewani? Mbona kama sikuelewi?
Ah, hanitishi kabisa na akizingua na live nampiga makofi live bila
Mbona sikiza. Mbona kama hatuelewani?
Ha?
Mimi nimekwambia nafanya kazi boda boda. Nimekaa hapa nasubiria wateja, mbona unasema nafanya mapenzi na mbuzi?
Amethibitisha mtazamaji, amethibitisha kwamba huyu kijana tangu azaliwe hajawahi fanya mapenzi.
Kwanza wewe nani amekutuma?
Ha?
Nani amekutuma?
Serikali imenituma katika mtaa huu.
Sasa mbona nakwambia vitu tofauti na unaongea vitu tofauti?
Ha?
Mbona nakwambia mimi ni boda boda na unasema nafanya mapenzi na mbuzi? Huoni watu wa nyumbani wakiniona watanichukulia vipi?
Ah, matukio tu kijana, matukio.
Sasa kama ni matukio, mbona nakwambia vitu tofauti na unaongea vitu tofauti?
Ha? Ah, huyu kijana akinisingua na
Hapana.